Lakini tunapokutana katika hatua tulio nayo hapa, tunategemea kwanza atakuwa na document za leseni za kuruhusiwa kufanya biashara hii, lakini angekuwa ameshajaza fomu pia inayomruhusu kufanya biashara kwenda nje ya nchi au nje ya mipaka ya wilaya zile husika. Kwa mantikio sasa, lazima pia tuone vibali hivyo ambavyo vilikuwa vinamruhusu kwenda kufanya nje. Bila utaratibu huo atakuwa amekiuka taratibu za biashara ya mazao ya biashara ikiwepo pamoja na zao la tumbaku. Naweza nikasema kwa ufupi ni hivyo.
Tumbaku ni moja ya zao matano katika nchi yetu ambayo tunasisitiza ni mazao ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitangaza kwamba haya mazao yana utaratibu wake, namna ya kusafirishwa, namna ya kununuliwa, namna ya kuvushwa nje ya nchi. Lakini leo ndani ya wilaya yetu ya Ileje imekuwa ni kama njia ya kupitishia mazao haya ya kimkakati hususan tumbaku. Tumbaku tulionayo leo hii tumebaini kwamba haina kibali cha kusafirishia kule inakotoka na huko inakokwenda. Inasemekana huko Malawi kuna soko la tumbaku, lakini bado katika nchi yetu tuna utaratibu mzuri tu ambao umewekwa kupitia Wizara ya Kilimo ambao wanatoa vibali, lakini pia ushirika. Tumeimarisha ushirika kama tulivyoagizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. AMCOS, ushirika wa wakulima, kila nani, na kuna bodi ya tumbaku ambayo inashughulikia masuala haya ya tumbaku nchini. Lakini pamoja na kukosa soko ndani ya nchi, lakini bado taratibu na kanuni na sheria zinahitajika kutumika ili kusudi watu tunapowakamata au tunapowahoji basi watupe vibali halali vya kusafirishia mazao haya ya kimkakati nchini kwetu. Sasa hili si jambo jema. Kama wilaya Ileje hatutakubali uwe uchochoro wa kupitishia mazao haya. Tumedhibiti vizuri kahawa kwa kuwa tunailima wenyewe, lakini hili zao halilimwi kiasi kikubwa ndani ya wilaya yetu. Sasa watu wasitumie fursa hiyo ya kuwa mpakani kutupitishia mazao kama haya. Kwa hiyo tumekamata. Tutakachofanya sasa, tutachukua hatua dhidi ya watu wanaosafirisha hapa, na tutoe wito kwa watu wote ni kwamba wafuate taratibu na sheria zilizopo. Hakuna anayekatazwa kuuza biashara yake nje au kuuza zao lolote nje ya nchi, ili mradi tu afuate sheria. Tuna miundo AMCOS, tuna wakulima, tuna shirika, tuna bodi inayohusika na mazao haya maalum. Kwa hiyo niseme tu sheria itafuatwa. Kwa hiyo OCD, mimi nikutake tu uchukue hatua dhidi ya watu ambao unawashikilia kwamba waniletee vibali mpaka jana saa 12, lakini mpaka leo asubuhi bado sijapata kibali chochote kinachoonyesha kwamba tumbaku hii inasafirishwa kihalali. Kwa hiyo chukua hatua.
Mimi kwa jina naitwa Nijisi Mbwile, mkazi wa Ileje, kijiji cha Isongole. Hizi biashara za magendo hazina mapato, manake hazilipiwi. Tayari ni eneo la uhujumu uchumi. Hapo ndio inatakiwa sasa kama wananchi wa mipakani tuwe makini na hilo.
Kwa majina ninaitwa Mboka Andoni Lekibona. Unakuta mtu ameleta mizigo yake anampa bodaboda apeleke sehemu fulani, baadaye unaweza hata ukakuta bodaboda huyo pia kakamatwa. Kwa hiyo inatakiwa sisi wananchi tupate elimu kwamba madhara ya magendo ni nini. Kwa hiyo bila kupata elimu unaweza ukakuta mtu, mimi nimepewa tu mzigo nenda peleka sehemu fulani, lakini ninakamatwa na mimi ninakuwa ninahusika. Kwa hiyo ukifanya kosa hilo ujue kabisa unalitambua, umezamiria kufanya makosa hayo kinyume na taratibu na sheria.
Mimi jina naitwa Kalera Mwampamba. Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba ni kweli hawa watu wao wanadanganya kwamba wanakuwa na vibali ambavyo labda vinawaruhusu kufika hapa, kumbe mawazo yao ni kusafirisha kwenda ng'ambo. Lakini vile vile inakuwa ofisi zetu za usafirishaji, aidha ofisi za kutoa vibali vinavyoweza kuruhusiwa kwenda nje na kufanya nini, zinakuwa haziko wazi. Wananchi inatakiwa wapewe elimu ya madhara yanayoweza kujitokeza kama vile kutunza mizigo ambayo inasafirishwa kwenda nje ya nchi bila kutoa ushuru na inayoingizwa bila kuthibitishwa na mamlaka husika, kwa sababu wanajiingiza kwenye hizo shughuli pasipo kujua madhara yake.